Wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai?
Wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai?
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha kuwafikiria.
Basi Mungu, amen,
Haleluya! Sikiliza, leo nataka niseme habari za mtu mmoja, haleluya, ambaye yuko katikati ya changamoto, yuko katikati ya utumwa, yuko katikati ya macho ya waasi, yuko katikati ya macho ya wachawi, yuko katikati ya macho ya waganga, yuko katikati ya macho ya mizimu, yuko katikati ya macho ya wabaya, yuko katikati ya macho ya wanadamu, ya kwamba wana wa Israeli walikuwa katikati ya Wamisri, wanawake wa Kiebrania walikuwa wakiangaliwa na Farao.
amen, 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 yes, amen, amen, uh-huh.
Haleluya!
Amen.
Farao alikuwa yuko macho kuangalia uzao wa wanawake wa Kiebrania, watakapozaa tu mtoto mume au watoto wanaume waangamie. Lakini Biblia inasema ya kwamba wale wazalisha wakamwambia mfalme, wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri.
Oh yes,
Na ndivyo inavyotokea hata leo.
uh-huh, uh-huh,
Mwanamke wa mahali hapa, mwanamke ambaye amesimama na Mungu, mwanamke wa Kiebrania sio kama mwanamke wa Misri.
uh-huh, uh-huh.
Na ndivyo inavyotokea.
Oh yes,
Atizungumzia habari za mwanamke tu, hapa inazungumziwa habari ya uzao wa Kiebrania.
yes,
Uzao wa Kiebrania sio uzao wa kawaida, ni uzao ambao hata waweke mamajusi wa kichawi, waweke mamajusi wa kipepo kuangalia watoto wako, kuangalia maisha yako, watashangaa wakati wanakuja wameshachelewa, watashangaa wakati wanakuja wameshachelewa.
uh-huh. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakati Mungu anazungumza kwa habari ya mwezi wa saba, ni mwezi wa kwenda kuinuliwa. Wako wachawi wameweka watu waangalie kwamba kama utainuka. Wako wachawi wameweka macho ya kwamba tuone kama atafanikiwa. Wako waganga wanapiga bao, wanapiga bao asubuhi, wanapiga bao mchana, wanapiga bao usiku, wanasema tuone kama atapokea hiyo biashara. Lakini nasema ya kwamba hata Farao aliweka mamajusi kuangalia wanawake wa Kiebrania, lakini wakashindwa kuwaua watoto wa kiume. Mimi natangaza kama walivyoshindwa kumuua yule Musa, kumuua watoto wa kiume. Anasema ya kwamba wakunga walipokuwa wanatokea wanakuta tayari wanawake wameshazaa. Ndivyo inavyotokea kwako. Wakati wachawi wanakuja wanashangaa tayari umeshapokea biashara. Wakati waganga wanapiga bao wanashangaa tayari upo kwenye biashara yako, tayari umepokea kazi mpya, tayari umepokea ndoa mpya. Mimi leo niko kwa ajili ya kutabiri kama Mungu alivyowaficha wanawake wa Kiebrania, anaenda kumficha mwanamke mmoja leo, anaenda kumficha mwanaume mmoja leo, yule ambaye amekata tamaa, Mungu anaenda kumuinua tena. Sema naenda kuinuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wale wakunga, haleluya, wale wakunga wakamwambia Farao ya kwamba wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Misri. Come on. Natamani wale wachawi watakapoulizwa na wakuu wao wa wachawi waseme ya kwamba yule mama fulani, yule baba fulani sio kama yule tuliowahi kumuua, huyu hawezekani. Haleluya.
Amen.
Natamani wale waganga waliopewa kazi wafuatilie nyota yako waseme ya kwamba huyu mtu mliyetuletea huyu hawezekani, sio kama wale tuliofanya. Mimi natamani leo jina lako litakapoenda kwa mganga, mganga vitu vyake viwake moto. Nyota yako itakapopelekwa kwa mganga, mganga vitu vyake viwake moto. Maana Biblia inasema uzao wa Kiebrania ni uzao usiokuwa wa kawaida, ni uzao usiochungika, ni uzao unaochunga watu. Na mimi nasema hutaongoza bali utawaongoza wengine. Wana wa Misri waliongoza wana wa Kiebrania wakijua wako juu, kumbe wana wa Kiebrania ndio wako juu.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba, haleluya,
Amen.
Biblia inasema ya kwamba, anasema kwamba mfalme akasema ya kwamba tuwe makini na watoto wa Kiebrania, wanawake wa Kiebrania wasiongezeke. Lakini kadri walivyokuwa wanawazuia, siku baada ya siku wanashangaa tu uzao unazidi kuongezeka, japo wako chini yao lakini wanazidi kutawala, japo wao ndo watawala lakini wanazidi kuongezeka. Wanajitahidi kuweka vizingiti lakini uzao wao haukupingika.
Yes.
Mimi nasema katikati ya vita unaenda kutoboa, maana katikati ya Wamisri wana wa Israeli walizaa na kuongezeka.
Yes.
Katikati ya Wamisri wanawake wa Kiebrania walizaa tena wanavyojisikia, sio kwa kupangiwa. Mimi nasema hutapangiwa maisha kuanzia leo. Oh, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea neema leo kwa jina la Yesu. Sema napokea. Haleluya.
Amen.
Katikati ya Wamisri wanawake wa Kiebrania wanazaa, katikati ya utumwa wanamiliki na kutawala. Mimi natamani hiyo roho ihamie kwenye maisha yetu leo. Katikati ya ndugu zako unaenda kutawala, katikati ya babu yako na bibi yako unaenda kutawala. Wale ambao wamezoea kukuona kwamba uko vile vile watashangaa unainuka tena. Mimi nasema ya kwamba unaenda kuinuka tena. Natabiri ya kwamba unaenda kuinuka tena kama ilivyo Jumatano ya leo, nami natabiri unaenda kuinuka tena, unaenda kuinuka tena, unaenda kuinuka tena kwenye biashara yako, unaenda kuinuka tena. Najua wamekuzunguka kwenye biashara, wanatamani usipate wateja, wanatamani usiinuke, wanatamani usipate kazi, lakini wanawake wa Kiebrania katikati ya Wamisri walizaa watoto wa kiume, walizaa na wa kike. Ndivyo inavyoenda kutokea kwako. Hakuna atakayeweza kuzuia maisha yako, hakuna atakayezuia biashara yako, hakuna atakayezuia kazi yako. Na mimi nimesimama mahali hapa kama mtume wa Bwana, natangaza kuanzia leo hapatakuwa wa kuzuilia maisha yako, hatatokea wa kuzuia maisha yako. Haleluya! Ni kweli wanazuilia sana, hata wana wa Misri waliwazuilia watu zao wa Kiebrania. Haleluya!
Amen.
Mfalme anawauliza, je, sikuwaambia habari ya kuwazuilia hawa watu watoto wa kiume wasife? Wakunga wanawaambia uzao wa Kiebrania sio kama uzao wa Misri. Kuna watu watatamani kufanana na sisi, lakini hawatafanana na sisi. Ni wanarudia neno hilo kwa sababu wewe ni wa tofauti. Yeyote ambaye Mungu amemkusudia. Kuna watu wanatamani wakanyage kanisani, lakini hawajawahi kukanyaga kanisani. Kuna watu wanatamani wakanyage kwenye nyumba ya ibada, hajawahi kukanyaga kwenye nyumba ya ibada. Kwa nini wewe upo kwenye nyumba ya ibada? Kwa sababu Mungu amekukusudia, Mungu amekuchagua. Kama umechaguliwa na Mungu, hapata kuwa anaweza kushindana na wewe. Wana wa Israeli walikuwa utumwani, lakini walikuwa na amani. Japokuwa wanatumikishwa, lakini walikuwa na imani, walikuwa na amani kwenye mioyo yao. Hata wewe inaenda kutokea kwako. Ni kweli wameharibu amani ya moyo wako, wamekukatisha tamaa, sawa, lakini unaenda kupokea tumaini jipya. Ninaachia tumaini jipya leo, ninaachia tumaini jipya leo kwenye jambo ambalo umekata tamaa, unaenda kupata suluhu katika jina la Yesu. Pokea njia mpya kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka 2 mstari wa kwanza Biblia inasema. Kutoka 2 mstari wa kwanza Biblia inasemaje?
Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi.